Kuanzia leo itabidi tuwe makini zaidi kila tunapotumia mitandao, na hii ni baada ya Rais Uhuru Kenyatta kuidhinisha kuwa sheria mswada unaoharamisha hujuma zozote dhidi ya wengine mtandaoni. Kwa mfano, kuchapisha picha au hata majina yanayolenga kuwaadhibu au kuwadhalilisha wengine kutakuwa na athari mbaya, kunaweza kutumbukiza gerezani kwa zaidi ya miaka 5, kama sasa anavyoripoti mwandishi wetu Makori Ongechi.
Hatua ya hii leo ya Rais Uhuru Kenyatta kutia saini mswada unaolenga kuzuia maovu yoyote mtandaoni tayari imeibua msisimuko wa aina yake kutoka kwa Wakenya wa nyanja tofauti na hasa wale ambao ni watumizi wa kila siku wa mtandao. Vigezo vikuu katika sheria hiyo mpya vinalenga kuzuia watumizi wa mtandao kutochapisha maandishi, picha, video au hata alama zinazoweza kuwaathiri wengine vibaya. La msingi sana katika sheria hiyo ni kwamba ikiwa Mkenya yeyote atachapisha taarifa za uongo, basi atapigwa faini ya shilingi milioni 5 au kupokea kifungo cha miaka 2 gerezani. Kuchapisha au kusambaza picha za uchi au video za ngono zinazowahusisha watoto kupitia njia zozote mtandaoni, redio au televisheni kutamgharimu muhusika kifungo cha miaka 25 gerezani au faini ya shilingi milioni 20 au zote. Uhalifu wa mitandaoni utamfanya muhusika kufungwa gerezani kwa miaka 10, kulipa faini ya shilingi milioni 5 au vyote.
Kwa hivyo kabla mtu afanye jambo ambalo linazusha hadhi, atafikiria mara mbili, kwa sababu kuna sheria ambayo inahusiana na jambo hilo. Kwa hivyo mswada huo utengenezwe uwe sheria, itatusaidia sana, itachunga jamii na itachunga kila mmoja.
Na ikiwa wewe ni kiongozi wa kikundi cha WhatsApp, basi uwe tayari kulipa gharama kubwa ikiwa mmoja wa wanachama kwenye kikundi hicho amechapisha taarifa mbaya, kueneza chuki au hata kusambaza picha na video za uchi. Serikali imebainisha kwamba mswada huu una vipengee tofauti ambavyo vitasaidia kuzuia wizi na utumizi mbaya mitandaoni, hii ikiwa ni kwa ushirikiano na miswada ya mitandao katika nyanja za kimataifa. Kenya sasa inaungana na mataifa mengine ulimwenguni ambayo tayari yamepitisha sheria kama hizo na ambazo nia yake ni kuzuia mambo kama vile uchapishaji wa taarifa za uongo, kusambaza video na picha zisizo maadili, mbali na mengine. Hata hivyo, kuna wale wanaohisi kwamba hatua hiyo ni moja ya mbinu za kuwanyima haki zao za kimsingi. Makori Ongechi, Citizen Nipashe.